Umeona, hii ni registration, hii ni application, lakini pia unaweza kutumia website, ila ingia sehemu hii ya registration. Hata kama ukatumia website utaandika tu huko Google 88 stars. Ukishafika hapo kuna sehemu tatu. Kuna in one click, kuna by phone, kuna by email. Kwa hiyo tunaweza tukaclick in one click hii ya kwanza. Hii kitu cha kuzingatia utaweza kuona hapo kuna vitu kadhaa, nchi nini. Kwa hiyo unaweza tukaseti, ama ukiwa na bahati utakutana na nchi imekaa tu vizuri, Tanzania. Umeona? Kwa hiyo ngoja nikutafutie. Naenda kuonyesha jinsi ya kuregister na vitu vingine ambavyo utaenda kuviweka ama vya muhimu Tanzania. Umeona? Ukishaweka Tanzania sport, promo code utaandika Rama, umeona? Rama 50. Umeona hapo? Rama 50. Ukisha click Rama 50 utakubali sera na masharti. Umeona? Ukishakubali sera na masharti, basi moja kwa moja utakliki register na kufanya registration. Ukishafanya registration, lakini kwanza utakuta sehemu na kuuliza hii ambapo unatakiwa kujibu I'm not robot. Kwa hiyo unatakiwa kugusa hichi kidude hichi ama kitufe hichi ili mradi kuthibitisha wewe sio robot. Cars, watakwambia gusa cars, gari ni hizi. No, mpaka wameniletea matrekta ndio imekubali. Kwa hiyo baada ya hapo utaona sasa hiyo ni name na password. Umeona? Username na password. Kwa hiyo mimi nitacopy hapa na unatakiwa kuhifadhi. Kwa hiyo uta click next. Kuna njia hii one by click. Umeona? Kuna one by click lakini kuna nyinginezo. Sasa hapa tayari utakuwa umeshakamilisha kupata akaunti yako. Umeona, umeshakamilisha kupata akaunti yako. Jinsi ya kudeposit sasa. Jinsi ya kudeposit unatakiwa kuingia hapa. Yaani ukiingia tu kwenye app huku juu, tafuta tu huku juu utaona bana. Yaani sehemu ya kudeposit ni rahisi. Umeona? Unaweza ukagusa menu, umeona? Menu ni hapa chini hapa. Hapa ni jitahidi kuwa unaita kuwa mdadisi. Una click menu. Ukisha click menu tunakutana neno deposit hili hapa hili. Ukishafika sehemu ya deposit utaweza kuona Tigo Pesa ni hapa. Kwa unatakiwa kuclick mfano Tigo Pesa. Tigo Pesa kima cha chini ni 2500, jaza namba ya simu. Na huku chini wanakuambia chagua namba 5, lipa namba kwenda Tigo Pesa. Kwa hiyo utalipa kwenda Tigo Pesa, ingiza namba, utaweka hii namba, ingiza kiasi unachotaka kulipia. Utaweka hicho kiasi, hakikisha jina linatokea Newton. Baada ya hapo weka namba ya siri kumaliza. Ukishamaliza sasa utarudi katika hii website, utajaza namba zako zile ambazo umeziandika hapo mfano. Ukishajaza namba zako kwa ushahidi zaidi unaweza kuweka screenshot. Screenshot ni ya ile muamala ambao umefanya, bwana umelipa kupitia namba fulani, kumbukumbu namba hii, unapiga screenshot. Na screenshot unafungua huku juu. Kwenye simu yako unafungua huku juu. Afu pap unapiga screenshot. Kwa hiyo hiyo screenshot hiyo sasa ya huo muamala ndio unatakiwa uguse hapa. Yaani ni rahisi sana, uguse hapa. Ukigusa hapo utaenda kuchukua. Umeona? Screenshot ni hapo. Kwa hiyo uta click tu confirm. Umeona? Hiyo itakaa hapo. Baada ya hapo utaandika deposit request successful. Kwa hiyo kule moja kwa moja watakuja kuthibitisha kile kiasi ulichoweka. Kwa hiyo ni easy tu, mwisho siku hela inakaa kwenye account yako. Mimi nashindwa kuonyesha kwa sababu nina real account. Kwa hiyo nikionyesha nitakuwa naonyesha details zangu ambazo baadaye zinaweza zikanigharimu mimi kwa sababu nimezionyesha. Na ndio maana lazimika kutengeneza account wanaita demo account ili mradi tu niweze kukuelekeza. Na jinsi ya withdraw tunafahamu, unaweza tukaingia kwenye setting huku juu. Unafika sehemu ya withdraw hapa. Ukifika sehemu ya withdraw unachagua kama Tigo Pesa hiyo, unachagua hapo. Unaandika hapo. Kwa hiyo utaona hapo minimum withdraw 5000, jaza namba yako, jaza jina lako, uta confirm. Lakini pia kabla ya haya yote unaweza ukafanya kitu kimoja, ukakliki hapa setting huku juu. Ukisha kliki setting utaenda kufanya security setting, lakini kumaliza kitu kinaitwa profile, personal profile ni hapa. Personal profile ni hapa hapa. Hii personal profile. Kwa hiyo hapo unatakiwa ujaze email kama unazo, namba za simu ili mradi ya account isiweze kuchukuliwa, Lakini namba ya simu utapoweka moja kwa moja ama utapo withdraw moja kwa moja yupo inakufikia kwenye namba ambayo utakuwa unaiweka. Kuepusha zile ku withdraw mara tena uweke namba, ina maana ukiweka hizi namba ina maana unapo withdraw kuna haja tena kuweka namba. Ni easy tu. Unajua kwa mimi hapa ambaye nafahamu mifumo ni rahisi tu, lakini kwa mtu mgeni inakuwa ni shida sana. Na kodi unagusa hapa. Mfano kodi zile za ule mkeka ni hizi hapa, hizi, unaona. Kodi sasa ukishafika tu kwenye hii una click hapa bet slip hapa. Ukisha click hapo una click sehemu ya create bet slip, load bet slip hii chini hii. Unagusa hapa unaziandika. Mimi kwa sababu nimezicopy na zipaste, baadaye nitagusa tu upload hapo. Nikishagusa upload moja kwa moja mkeka utakuwa umetokea. Kwa hiyo kama na kiasi changu una stake hapa. Ni easy kabisa. Na stake maisha yanaenda. Kwa hivyo ndivyo kutumia 88 stars na kujiunga, kila kitu nimekuonyesha. Subscribe, comment, like, share. Asanteni.